Jua la asubuhi lilipochomoza kwa uvivu juu ya Dar es Salaam, likifichua jiji lililokuwa bado linanyoosha viungo vyake vya usingizi, Mzee Rashid mwenye umri wa miaka 58 alikumbushwa machungu ya miaka mingi ya kutafuta kazi bila mafanikio. Familia yake ilikuwa imemshauri vikali dhidi ya kazi yoyote inayohusiana na mochwari, mahali palipotazamwa kwa hofu na ushirikina mwingi katika jamii yao. Lakini tumbo halina huruma zoa, na kelele za watoto wake wadogo zikidai chakula zilimfanya kumeza kiburi chake na kukubali kazi ya ulinzi katika chumba cha maiti cha hospitali ya taifa Muhimbili. Ilikuwa ni uamuzi uliokuja kumtia doa maisha yake yote. Usiku wa kwanza, kiza kilipoingia na kuimeza Dar es Salaam, Mzee Rashid alijikuta peke yake katika eneo hilo lenye baridi kali na kimya kinachotisha. Harufu ya dawa za kuua viini na kitu kingine kisichoeleweka, kikali na cha kutuliza, ilijaza pua zake. Alijaribu kujitazama, akijiaminisha kuwa kila kitu kingekuwa sawa. Lakini ghafla, sauti dhaifu, zisizoeleweka zilianza kujitokeza kutoka ndani ya chumba cha maiti. Zilikuwa kama kunong'ona kwa upepo, kisha zikageuka kuwa milio dhaifu, kama vile mtu akilia kwa mbali. Mzee Rashidi alipuuza akifikiri ni mawazo yake tu yanayomchezea kutokana na woga. Wazee waoga huona vivuli tu, alijinong'onezea. Lakini sauti hizo ziliendelea, zikibadilika kila usiku, mara zikisikika kama kunung'unika, mara nyingine kama mlio wa mbali wa ndege wa usiku. Siri zaanza kufichuka. Wiki moja ilipita na siri za mochwari zilianza kujifunua polepole, zikimvuta Mzee Rashidi katika dimbwi la wasiwasi. Asubuhi moja, alipokuwa akifanya ukaguzi wake wa kawaida, aligundua kitu cha kushangaza. Baadhi ya miili ilikuwa imebadilika nafasi. Maiti iliyokuwa imelala upande wa kushoto sasa ilikuwa upande wa kulia, na nyingine iliyokuwa imeongoka sasa ilikuwa imepinda kidogo. Hakuna maelezo ya kimantiki. Mlango ulikuwa umefungwa kwa kufuli, na yeye ndiye aliyekuwa na funguo. Moyo wake ulianza kumpiga kwa kasi, sauti ya ngoma ya vita ikiashiria kitu kisicho cha kawaida. Alianza kuhisi kuwa kulikuwa na nguvu fulani isiyoonekana ikifanya kazi ndani ya kuta hizo za baridi. Mzee Shekimweri, mfanyakazi mwandamizi wa mochwari, mzee mwenye nywele zenye mvi na macho yaliyochoka, alimwona Mzee Rashid akionyesha wasiwasi. Mzee Rashid aone, Mzee Shekimweri alimwambia kwa sauti ya chini, chumba hiki kina historia ndefu ya matukio ya ajabu. Ni bora usijaribu kuchunguza zaidi. Baadhi ya siri ni bora kubaki zimefichwa. Maneno yake yaliambatana na tabasamu la uchungu, kama vile anajua zaidi ya anavyoweza kusema. Onyo hilo lilimuingia Mzee Rashid akilini, lakini pia liliongeza hamu yake ya kutaka kujua. Ni siri gani hizi zinazoweza kumfanya Mzee Shekimweri, ambaye alikuwa amefanya kazi hapo kwa miaka mingi, aongee kwa tahadhari kama hiyo? Ndoto za kutisha na ukweli mchungu. Ndoto za Mzee Rashid zilianza kugeuka kuwa makaburi ya hofu. Kila usiku alijikuta amezungukwa na miili ya maiti, macho yao yaliyokufa yakimkodolea. Zilimwita kwa majina yake, sauti zao zikisikika kama sauti za upepo mkali ukipita katika makaburi. Aliamka kwa jasho jingi, pumzi yake ikikata. Na asubuhi moja, alipovaa sare yake, aligundua alama za vidole baridi zenye ukungu kwenye bega lake. Alama hizo zilikuwa kubwa, za kiume na za kweli. Hofu ilimvaa kama blanketi nzito. Kisha akagundua ukweli mwingine uliofanya moyo wake udondoke. Mmoja wa maiti aliyekuwa akihifadhiwa alikuwa ni ndugu yake wa karibu aliyepotea miaka mingi iliyopita. Ndugu huyu aliyekuwa ameondoka kijijini kwao miaka mingi iliyopita na kutoweka, sasa alikuwa amelala mbele yake, kimya na baridi. Jinsi gani alifika hapa? Ni nini kilimpata? Swali hili liliongeza safu nyingine ya kutisha katika wasiwasi wake uliokuwa unakuwa. Matukio ya kichawi na roho zisizotulia. Usiku mmoja, Mzee Rashid alishuhudia tukio lililomfanya afikirie kuwa anapoteza akili zake. Kundi la watu wakiwa wamevalia nguo nyeusi na nyuso zao zimefichwa, waliingia chumbani humo kwa siri. Walifanya tambiko la ajabu, wakiimba nyimbo za ajabu na kuchora ishara zisizoeleweka sakafuni. Mzee Rashid alijificha nyuma ya kabati kubwa la kuhifadhia vifaa, akihofia maisha yake.
Alisikia wakitaja majina ya watu waliokufa kwa njia za kutatanisha, majina yaliyohusishwa na visa vya kutoweka na vifo visivyoeleweka. Waliondoka kimya kimya kama walivyokuja, wakiacha nyuma harufu ya uvumba na hisia ya giza. Baada ya tukio hilo, Mzee Rashidi alianza kusikia sauti za maiti zikilia usiku, sauti za kuugulia, kulia na hata kunong'ona. Na baadhi ya miili alipoikagua asubuhi ilionekana kuwa na machozi usoni. Hali hii ilimfanya ajiulize kama kweli alikuwa akifanya kazi sahihi au kama alikuwa akishiriki katika jambo ambalo lilikuwa likiwakosea heshima wafu. Mzee Shekimweri akiona Mzee Rashidi akiendelea kuzama katika huzuni na hofu, aliamua kufichua siri nyingine ya mochwari. Mzee Rashidi alimwambia, chumba hiki hakikujengwa tu kwenye ardhi tupu. Kilijengwa juu ya makaburi ya zamani, makaburi ya watu ambao hawakupumzika kwa amani. Roho zao bado zinazunguka hapa, zikizihisi miili mipya, zikijaribu kupata amani. Maneno haya hayakumpa Mzee Rashidi faraja, bali aliongeza tu hofu yake. Sasa sio tu alihofia matukio ya ajabu, bali pia uwepo wa roho zisizotulia. Kilele cha hofu na uamuzi mchungu. Kilele cha hofu yake kilifikia usiku mmoja. Mzee Rashid alikumbana na roho ya mmoja wa maiti aliyekuwa akimhifadhi. Roho hiyo ilikuwa ya mwanamke mchanga na macho yake yalikuwa yamejaa huzuni isiyo na kikomo. Nina unfinished business, roho ilinong'ona kwa sauti iliyotetema. Nahisi maumivu ya ulimwengu niliyouacha. Nahitaji msaada wako Mzee Rashid ili nipate amani. Ingawa alijua kuwa ni roho, Mzee Rashid alijikuta akisimama pale, akihisi hofu na huruma kwa wakati mmoja. Roho ilimwambia hadithi ya kifo chake kisicho cha haki na jinsi alivyonyimwa haki yake ya mwisho. Baada ya tukio hilo, Mzee Rashidi alijua hawezi kuendelea. Alikata shauri kuacha kazi mara moja. Hakuweza kuvumilia tena hofu, ndoto za kutisha na siri za giza zilizokuwa zikimeza nafsi yake. Asubuhi iliyofuata, alirudisha sare yake na funguo, akimpa Mzee Shekimweri macho yaliyochoka na yenye hofu. Siwezi tena Mzee Shekimweri, alimwambia, sauti yake ikitetemeka. Mzee Rashid alirudi nyumbani akibeba mzigo wa uzoefu wake usiku. Aliapa kutokaribia tena maeneo ya mochwari. Sauti za kulia za maiti, harufu ya kifo na hisia ya roho zisizotulia zingeendelea kumfuata kwa miaka mingi. Ingawa alijikuta katika hali ngumu kifedha, amani ya akili ilikuwa muhimu zaidi. Hadithi yake ilikuwa onyo kwa wengine, ukumbusho kwamba baadhi ya ajira zinaweza kulipa zaidi ya mshahara tu na baadhi ya siri ni hatari kuzigusa. Mochwari ya Muhimbili ilibaki kuwa mahali pa giza na hofu kwa Mzee Rashidi, na alijua kwamba roho za waliokufa hazitatoka akilini mwake.